Kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Kanuni mbili zinazohusu masuala haya ya uwekezaji na matumizi ya wanyamapori zimekamilika, zimetiwa saini takriban siku 7 zilizopita. Moja ni kanuni namba 83 inayohusu uwekezaji kwenye maeneo ya mashamba ya wanyamapori, lakini kanuni nyingine ni namba 84 ya mwaka 2020 ambayo inahusu utaratibu wa uuzaji wa wanyamapori katika vitu tunavyoita sasa bucha za wanyamapori. Nitoe wito kwa Watanzania wote kuchangamkia fursa hii. Ndani ya kanuni hizi tutaona kuna mahali Watanzania peke yao wanaweza kuwekeza, lakini pia ndani ya kanuni hizi hizi kuna eneo ambalo linaruhusu wao kushirikiana na wageni kuwekeza. Katika ushirikianaji huu Watanzania watatakiwa kuwa na hisa zisizopungua 51%. Na nieleze kwamba taratibu sasa ziko wazi. Taratibu zinatoa usimamizi na uratibu wa shughuli zote za uwekezaji katika haya maeneo makubwa mawili kwa taasisi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA, ambayo mimi ndio mkurugenzi wake. Lakini pia katika eneo la bucha, uanzishaji wa bucha za wanyamapori, waziri mwenye dhamana ambaye ni waziri wa Maliasili na Utalii atatakiwa kutangaza maeneo maalum ambayo bucha hizi zitasimikwa. Nieleze tu Watanzania waelewe kwamba matumizi ya wanyamapori kiuhifadhi ni eneo tete kidogo, kwa sababu tunataka wananchi wetu wafaidike na rasilimali hizi, lakini mwanya huo huo unaweza ukatumika kunyanyua kiwango cha uharibifu wa wanyama wetu. Kwa hiyo eneo hili ukisoma kanuni yake imetengenezwa kwa aina ambayo inatuwezesha sisi kuongeza udhibiti wa kuelewa kabisa kwamba nyama inayouzwa hapa imepatikana kihalali. Kwa hiyo wanaohitaji itabidi walete maombi, na niseme moja kwa moja kuanzia sasa tunapokea maombi hayo. Katika maeneo yote uidhinishaji unafanyika kutumia kamati maalum. Kamati moja ipo inafanya kazi, kamati hasa ile ya mashamba ipo inafanya kazi, lakini kamati ya matumizi ya bucha ndani ya wiki moja itakuwa imeshapatikana. Tunaendelea na mchakato wa kuiunda. Kwa hiyo taratibu zinafahamika. Wataleta maombi, utaleta ombi la kuendesha biashara ya bucha za wanyamapori kama kawaida. Ombi hili lina maelekezo yake, jinsi gani utaandika haya maombi, vigezo gani vitatakiwa. Ukisoma ile kanuni iko vizuri. Itapitia katika hii kamati ambayo itachakata na kuona uhalali wa kuruhusu au kutoruhusu mtu kuweza kumiliki hizo bucha. Si kila mtu ataweza kumiliki kwa sababu vitaangaliwa. Kwa mfano, uwezo wako wa kufanya hii biashara. Je, unalipa kodi ya serikali? Unayo vitu kama TIN? Una hisa kiasi gani kama unataka kuleta masuala ya je, ramani yako ya hii bucha ikoje? Ni kitu ambacho kinawezekana kiafya? Utakuwa unasafirishaje hii nyama? Utaipata wapi? Ili tutakapokwenda kuikagua tuone kwamba ni kweli ni mfanyabiashara ambaye unaendana na matakwa ya kanuni ambayo kama ninavyosema imepitishwa hivi karibuni. Kwa hiyo vigezo vile vipo kwa wale wafanyabiashara ambao tunashikiana nao muda mrefu, wanafahamu hizi taratibu. Wito wangu tu sasa ni kusema ule mwongozo ambao ulitakiwa utuongoze katika kufanya shughuli hii uko tayari, na nikaribishe maombi sasa yaje ili tuweze kutoa vibali na hizi bucha ziweze kuanza kazi. Kwenye eneo la mashamba pia sasa hivi tuna mashamba Facilities zinazohusiana na wanyamapori walio katika vizuizi takriban 44. Hizi zilikuwepo muda mrefu, lakini haya maeneo au hizi facility zimehuishwa kwa maana ya kuanzisha sasa kanuni mpya kama nilivyosema namba 83 ambayo inawapa wigo wawekezaji hawa wa mashamba kuweza kutumia wanyamapori walioko ndani ya maeneo hayo. Tunachokiona hapa ni kwamba kama utakuwa na shamba lako ambalo litakuwa na wanyama, utaweza kuvuna wale wanyama na kuwauzia watu wanaoanzisha mabucha. Kwa nadhani mnanielewa hapa. Hii inatoa fursa sasa ya kuhuisha biashara moja kwenda kwenye biashara nyingine. Awali watu wao, wawekezaji wetu hao wenye mashamba, huku tuna vitu vinaita ranches, tuna vitu tunaita farms, tuna vitu tunaita zoos, tuna vitu tunaita sanctuary. Ni definition nyingi nyingi za Kiingereza, lakini Kiswahili chake ni kwamba ni mashamba ya size tofauti. Ukishakuwa na shamba lisilozidi hekta 500 tunasema wewe una sanctuary. Ukishakuwa na shamba linalozidi hekta 2000 tunasema wewe una farm na kadhalika na kadhalika. Lakini cha msingi ni kwamba utakuwa na wanyama na unaweza ukawa na kitu tunaita zoo. Zoo ambazo umezizoea Dar es Salaam Zoo, sijui nini zoo, ambazo ni wanyama ambao wako ndani ya eneo dogo ambalo limedhibitiwa, hasa hasa kwa ajili ya watu kuona, kujua mnyama gani anafanana vipi, kwa ajili ya utafiti, kwa ajili ya elimu kwa watoto wetu. Sasa ile pia ni zoo, ni aina nyingine ya uwekezaji. Lakini tunapoongelea mashamba, maana yake sasa utakuwa na wanyama, utaomba wanyama kwamba naombeni wanyama nianzishe shamba langu. Upo utaratibu ndani ya kanuni tutakupatia, na hapa niseme moja kwa moja tumerahisisha sana taratibu za kupata wale wanyama wa awali ambao unaanzishia.